Wizara ya Afya nchini Misri imetangaza kisa cha kwanza kilichothibitishwa cha mgonjwa wa virusi vya korona na kinakuwa kisa cha kwanza barani Afrika. Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imesema mgonjwa huyo alibainika sio raia wa Misri, lakini haikufafanua uraia wake. Maafisa wa Misri walifanikiwa kuthibitisha kisa hicho kupitia mpango ulioanzishwa na serikali wa kufuatilia abiria waliowasili kutoka nchi ambazo virusi vya korona tayari vimesambaa. Msemaji wa Wizara ya Afya nchini Misri, Khalid Meghad, amesema kuwa serikali imechukua hatua na tahadhari inayofuatilia kwa karibu afya ya mgonjwa huyo ambayo imeripotiwa kuwa imara. Mamlaka za afya nchini Misri zimeiarifu shirika la afya duniani WHO kuhusiana na kisa hicho, na tangu wakati huo mgonjwa huyo amewekwa karantini katika hospitali maalum ya umma. Mapema mwezi huu Misri ilifuta safari zote za ndege za shirika la ndege la taifa hilo kwenda nchini China, na hatua hiyo inaendelea hadi mwishoni mwa mwezi huu. Raia 301 na mmoja raia wa Misri waliondolewa kutoka mjini Wuhan, kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona nchini China, tangu walipowasili wakawekwa karantini kwa siku 14. Mahusiano karibu ya China na mifumo dhaifu ya afya ni masuala yanayozua wasiwasi uwezekano wa nchi za Afrika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona vinaua watu na maelfu ya watu nchini China. Hayo yanajiri wakati China imetangaza kuwa maambukizi ya virusi vya korona yamefikia visa 66,492 huku idadi ya waliokufa ikipanda hadi 1523 na wagonjwa wengine 11,053 wako kwenye hali ya mahututi. Hata hivyo, takwimu zilizotolewa zinaonyesha kupungua kwa idadi ya maambukizi mapya ikilinganishwa na zile zilizotolewa siku moja iliyopita. Lakini kulingana na takwimu hizo, idadi ya vifo bado inapanda. Katika kipindi cha masaa 24 iliyopita vimeripotiwa vifo 143. Kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa, China ilitangaza takwimu za maambukizi ya virusi vya korona kwa wafanyakazi wa afya na kuthibitisha zaidi ya watumishi 1700 wa hospitali wameambukizwa virusi hivyo. Virusi vya korona vilizuka kwenye mji wa Wuhan nchini China mwezi Disemba uliopita na tayari vimesambaa kwenye mataifa kadha ulimwenguni na kusababisha kuwa tishio la afya ulimwenguni. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.